Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni nafasi nyingine tena ya kukutana nawe kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo, na kwa siku ya leo utakuwa nami Akida Kilango na ninakusihi uwe nami hadi tamati. Na moja kwa moja tukianza kutazama mshike mshike viwanjani, tuanzie kuitazama ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara, ambapo kesho kuna mchezo mmoja wa kiporo wa raundi ya 18 utakaochezwa Ruangwa mkoani Lindi, wenyeji Namungo FC wakiwakaribisha Yanga Sports Club. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 12 jioni kwenye uwanja wa Majaliwa, na tayari wananchi wamewasili leo wakitokea jijini Dar es Salaam. Yanga inakwenda kuzisaka alama tatu wakitambua ugumu wa mchezo huo ambao huenda ukawarejesha kileleni mwa msimamo, wakati kwa Namungo wanaendelea kujitafuta kurejea kwenye nne bora ya ligi kuu ya NBC.
Tunajua mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu Yanga sasa hivi wako kwenye kiwango kizuri. Lakini hata sisi tumekuwa na maendeleo mazuri kwenye mechi zetu. Kwa tunajua jinsi wanavyocheza. Tutajaribu kukabiliana nao, kufunga sehemu za pembeni wanavyoshambulia na katikati ya kiwanja. Kwa hiyo nafikiri sina matumaini kwa mechi itakuwa nzuri na ikiwezekana tupate matokeo.
And for tomorrow I expected a similar game. But every game is different. You cannot think in because the other team win or lose, and we won as well. The last game in the league, nothing to do. It's about motivation. Maybe they can be motivation, but even if the team lose, they are motivated to reverse. If they win, they are motivated. Always they are motivation. And it's good. And hopefully will be a fair play, will be a nice game, and I hope we can get the 3 points.
Kila timu inajiandaa, inapambana kupata pointi. Naamini sisi wenyewe tunajiandaa, tunapambana kupata ubingwa. Kwa hiyo naiona ni raundi ya pili inakuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa sisi, kwa timu yetu ilivyosajiliwa na wachezaji waliokuwepo, wachezaji wakubwa ambao muda wote wanaamua kupata matokeo. Kwa hiyo na imani ushirikiano wetu uwanjani na kushirikiana na technical bench, naamini kila kitu kinakuwa chepesi uwanjani.
Kutokana na vile makocha wetu wametupa, yani wakati tunafanya mazoezi kuna vitu wanatuelezea ya kufanya uwanjani, na hivyo si wenyewe kama wachezaji nadhani tupo tayari, kwa sababu hamna mchezaji mwenye hapendi kucheza mechi kama hizi. Mpinzani wetu ni unaona tu ni yuko bora, lakini na si kutokana na si vile tutajipanga, matokeo yote yanaweza akatokea sehemu zote mbili.
Mashabiki wa Yanga Sports Club wilayani Nachingwea mkoani Lindi wametamba kuibuka na ushindi hapo kesho dhidi ya Namungo FC, huku wakiwa na matumaini makubwa na ubora wa kikosi chao. Wameyasema hayo mapema leo wakati wa mapokezi ya timu hiyo ilipowasili katika uwanja wa ndege wa Nachingwea, kama anavyoeleza mwandishi wetu Muhammad Nyaulingo.
Hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa Yanga wamepokelewa na mashabiki zao katika uwanja wa ndege wa hapa wilayani Nachingwea, mashabiki wakiwa na shauku kubwa ya kuwaona wachezaji wao, na hii ni kuelekea kwenye mchezo wao hapo kesho dhidi ya Namungo FC. Hizi ndizo hisia za mashabiki mara baada ya timu yao kuwasili hapa.
Tunatarajia mchezo utakuwa mzuri, mchezo wenye kuvutia, huku tukiwa na uhakika wa kushinda alama zote pointi 3. Tunachokuwa kubwa ni kwenda kuchukua pointi 3. Najua wenzetu wameshapoteza game. Sisi kubwa ni kupambana na kisha timu yetu inashinda na tushindia matokeo.
Ukiangalia leo Yanga wanashuka hapa na ndege, wakitoka hapa wanaenda Ruangwa. Kwa mimi nimejisikia kwanza ni fursa, lazima nitekeleze fursa. Ni kweli mimi mwana kusini, lakini Namungo nitaisupport endapo pale itakuja kucheza na timu nyingine. Ila sasa hivi kwanza ni Yanga.
Nimejisikia furaha na amani sana. Nimeacha kupika kwa ajili yao. Kesho kwa ajili ya Yanga. Sisi kama wananchi tunajua nchi yetu. Na hii kama ni nchi ya Tanzania tunajua kwamba sisi Namungo tunawapiga. Ikitokea Namungo hatujawapiga, mimi na nyumbani pa mchukue baskeli. Kuja kuchukua baskeli kama Namungo hatutapiga.
Ni Namungo FC ama Yanga Sports Club. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Nam ni mabingwa wa nchi hao Young Africans, kama ambavyo umeweza kuwaona wakilakiwa na mashabiki wao Ambayo amejitokeza kuwashangilia na kuwapokea siku ya leo. Tuwageukie sasa kwa upande wa mnyama mkali Simba. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mapema leo kimefanya mazoezi ya kujitayarisha mazoezi ya kurejesha utimamu wa mwili mjini Morogoro kabla ya kuanza safari kuifuata Coastal Union jijini Tanga. Simba ambao wametoka kupoteza kwa mabao 2-1 mbele ya wajelajela Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, wapo safarini muda huu kuelekea Tanga ambako Jumamosi watatupa karata yao nyingine kuzisaka alama tatu, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Mchezo huo ni wa kiporo ambao hapo awali ulitakiwa kupigwa katika raundi ya 18. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube rasmi ameishukuru klabu ya Azam FC kwa muda wote wa miaka 4 aliyoitumikia sambamba na kutangaza rasmi kuondoka klabuni hapo. Kupitia barua yake, Dube ameonyesha masikitiko makubwa na moyo wa shukrani kuondoka Azam FC kutokana na kumbukumbu njema alizonazo kuanzia na viongozi, wachezaji, benchi la ufundi na hata mashabiki. Aidha, ameongeza kuwa kuondoka kwake kunafungua milango ya ukurasa wake mwingine kwa safari yake kisoka, huku akitakia kila laheri Azam FC kwenye harakati za kusaka mafanikio yake katika ligi kuu ya NBC, lakini pia michezo mbalimbali ambao matajiri hawa Chamazi watakuwa wakishiriki. Wakati huu mitaa mbalimbali imegubikwa na hisia tofauti za mashabiki wa soka ambao wengi wanajiuliza ni upi uelekeo wa Prince Dube. Hata hivyo, baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaiona fursa ya nyota huyo kufanya vizuri akiwa katika kikosi cha wananchi endapo viongozi wataamua kumsajili.
Pale kuna Aziz Ki na Pacome, na akiongezeka yeye ndo anakuwa ndo mtu wa tatu pale, anasimama kama namba 9 kirungu. Umeona hapo? Afu ya haya pale nani Mudasiri haya pale. Yeye anapokuwa anaangalia tu kwamba Dube kakaa wapi, akimpa pale Aziz Ki, Pacome fanya vitu vyako. Pacome anakokota kuanzia huku kwanza. Anakuwa anazunguruka tu. Dube mwenyewe atabaki kasimama tu. Inakuja na scroll.
Hakuna mtu mjomba asiyependa vitu vizuri, ndugu mwandishi. Dube kaona kuna vitu vizuri Yanga, anataka vikombe anyanyue, kashachoka kuweka makwapa yake chini. Yeye anataka makwapa yake juu. Kwa hiyo kaangalia timu gani ya kunyanyua makwapa upande wa pili, kwenye rangi ya kijani, ya njano na nyeusi. Pale ndo roho yangu mimi iliposimamia niende. Ndio maana kaambia gari zenu hizi hapo na vitu vyenu hivi hapo, nataka niende Jangwani kwa engineer.
Prince Dube akija kwa wananchi, mtu kachukua ndogo 9. Anapiga chenga, anajua kudripo, anapiga mashuti. Na pale Yanga tunateseka kuhusu forward namba 9. Kweli Msona mzuri, Guede mzuri, lakini Dube ni mzuri zaidi kushinda watu wawili. Umeona bwana? Hata aje Man U, aje Mamelodi, aje Man City, tukimpata Dube hakuna timu itakayotuweza. 9, 15, 11. Mtu akishipata goli moja achekelee kweli kweli. Kwa tutahuzunika ile goli moja limeingia ingia vipi? Sio masiala bwana. Prince Dube hatari wewe.
Hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wakielezea namna ambavyo Prince Dube ataweza kunufaika nao kama itatokea amejiunga nao. Nao baadhi ya mashabiki wa Simba wakaanza na mfumo wa kikosi ambao nyota huyo anaendana nao Msimbazi.
Simba sasa hivi tuna tatizo kule mbele. Kama tunampata kijana Dube pale na Chama, mchuzi ukikorogwa nazi kwenye magoli shehe. Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Upande wa pili wenyewe watakuja kufurahi, lakini hatuelewi nini kinachoendelea, lakini uwezekano wa kumpata Dube basi tuangalia wakati wa ajira hapo. Wakati wa usajili. Lakini hatuna matatizo, lakini mbele kama tunampata Dube na Chama, nakwambiaje watapata shida sana, watakula sana nyasi wale kama kawaida. Dube anachambua, Chama anapika. Watu wanakanga chips na mate. Maana kama mafuta atakuwa hakuna wenyewe siku hiyo, mate tu anatumika.
Simba tuna tatizo la striker ama mfungaji, mmaliziaji wa kuskoa hatuna. Kwa hiyo kama swala la Dube liko hewani kwamba yuko huru Azam au anataka kuvunja mkataba aende timu yote, basi Simba waitumie fursa hiyo kumchukua Dube aje kutusaidia katika upande wa striker, kwa sababu tuna tatizo kubwa sana la ufungaji kwa upande wa timu ya Simba. Kazi kubwa inafanywa na viungo, wamaliziaji na kuwa hakuna.
Simba sasa hivi tuna tatizo la steka, hatufungi mbele. Chama anahangaika mwenyewe, anahangaika, anapata shida. Akiongezeka yule Chama anavyofanya mambo yake, Simba Burudani tu. Tutakuwa tunafunga sana ni. Namuona Prince Mpumelelo Dube mwenye magoli 25 mpaka 30 msimu ujao kama anatua kweli Simba Sports.
Kikosi cha Singida Fountain Gate kipo mkoani Morogoro kikiwa kimepiga kambi kikisubiri kucheza na Simba Sports Club Jumanne ya Machi 12 mwaka huu. Kikiwa mkoani humo kimefanya mazoezi yake ya kwanza leo jioni, ikiwa ni siku moja tangu kutangazwa kuvunjwa kwa benchi lake la ufundi kufuatia kile kilichotajwa kuwa ni mwenendo mbovu wa matokeo. Nahodha wa kikosi hicho Beno Kakolanya ameeleza namna ambavyo wachezaji wenzake wanaumizwa na matokeo hayo mabaya, huku pia akigusia kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba.
Matokeo tuliyopata toka tumeingia kumaliza mzunguko wa kwanza na kwenda mzunguko wa pili, matokeo ni mabovu, na ukweli wachezaji hatuko active na haya matokeo, lakini mwisho wa siku hakuna budi hayo yamepita, ila tunajiandaa kwa ajili ya mechi zijazo ili kupata pointi ili kujiweka sehemu nzuri. Kuondoka kwa benchi la ufundi kidogo imetupa kidogo wakati mgumu, maanake tulizoeana nao, tumekuwa nao pamoja toka timu ilipokuwa awali mpaka wachezaji wameondoka na wenyewe pia wanaondoka. Kwetu ni hali ngumu kidogo, lakini hatuna budi kuangalia ya mbele kwa sababu ndo mpira ulivyo. Leo atakuja huyu, kesho ataondoka huyu. Kwa hiyo tumekubaliana nalo na tunachojipanga sasa hizi ni kwamba kuangalia mwalimu anayekuja mpya tumpe ushirikiano kwa ajili ya mechi zinazoendelea.
Bila shaka Singida Fountain Gate wameendelea kushikilia rekodi ya kuwa timu inayoongoza kwa mabadiliko kwenye benchi la ufundi kutokana na mwenendo wa badili badili ya makocha ambao umekuwa ukiendelea katika klabu hiyo. Lakini suala kubwa kwa sasa ni nani kocha mkuu mpya wa Singida Fountain Gate. Mkuu wake wa idara ya habari na mawasiliano Hussein Masanza anasema kwa sasa jukumu la kuinoa timu linakabidhiwa kwa kocha Ngawina Ngawina kabla ya mapema juma lijalo kumtangaza kocha mpya.
Pia tutamtangaza tarehe 12 punde baada ya kumalizika kwa mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club, na tutatangaza ni nani na anakuja na benchi la ufundi la namna gani. Lakini katika kipindi hiki kifupi cha siku chache hizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club ambayo tutaicheza hapa hapa Morogoro, timu yetu itakuwa chini ya kocha Ngawina Ngawina ambaye yeye atasimama kama caretaker kwa muda wote huu wa wiki moja kabla hatujatangaza rasmi benchi letu la ufundi. Kwa hiyo niwaombe wapenzi na mashabiki wa Singida Fountain Gate wawe watulivu na wasubiri taarifa rasmi kutoka kwa klabu waweze kulifahamu benchi jipya la ufundi. Ni benchi ambalo linakuja kuleta na kufufua matumaini mapya ya timu yetu. Ni benchi ambalo tunamleta kocha mwenye uzoefu wa kutosha na ligi ya Tanzania, kocha ambaye amewahi kufundisha na kuhudumu katika vilabu vikubwa Tanzania ikiwemo Simba Sports Club ambayo tunacheza nayo kesho kutwa. Ni kocha wa viwango, kocha mzoefu, kocha mzawa na uwezo wake hauna shaka, profile yake inambeba vya kutosha. Kwa hiyo tutamtambulisha kocha huyo kwa baada ya mechi yetu dhidi ya Simba na watu waweze kumfahamu, na tunaamini, tuna matumaini makubwa atatusaidia kulirudisha gari letu barabarani. Gari la Singida Fountain Gate liliacha njia kuu likaingia barabara ya vumbi, barabara ambayo imewapa tabu kidogo makocha wetu kuweza kuirudisha basi barabarani.
Mara baada ya ripoti hiyo kutoka kwake Hussein Masanza, tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea bado yapo mengine mengi kuyafahamu hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Na sasa tuwageukie Wanakino Boys KMC ambao wameanza maandalizi kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Tabora United utakaochezwa Azam Complex Chamazi Jumapili hii. Afisa habari wa kikosi hicho Khalid Chukuchuku amethibitisha kuwa wanakwenda kukutana na wapinzani wakali, lakini kwao imani kubwa ni kwamba watazichukua alama tatu, kwani hicho ndicho kipaumbele chao wakiwa katika michezo ya nyumbani.
Mzuri mwingine ambao unakwenda kuchezwa katika NBC Premier League ni dhidi ya Tabora. Mchezo wa kwanza ambao tulicheza katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale Tabora ulimalizika kwa sare. Kwa this time wanakuja nyumbani kwetu. Tunafahamu Tabora wana timu nzuri, tunafahamu wana technical bench nzuri, lakini sisi kama KMC tunaamini huu ni mchezo ambao tuna demand zaidi ya alama tatu, kwa sababu eneo ambalo tupo katika msimamo alama 25, tunahitaji tupate alama tatu ili tuwe na alama 23, 28. Ukiangalia Coast wana alama 27, ukiangalia Tanzania Prison wana alama 27. Kwa hiyo kama tutashinda huo mchezo, tunaamini kwamba tutarejea katika nafasi ambayo watu wamezoea kutuona mara nyingi, kwa maana ya nafasi ya 4. Kwa hiyo sasa hivi nguvu leo timu imeendelea na program ya mazoezi, nguvu yetu kwa ajili ya mchezo dhidi ya Tabora United. Lakini baada ya hapo Tutakuwa na mapumziko. Baada ya hapo tutakuwa na mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison baada ya mapumziko muda mfupi. Kwa baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Tabora United, nadhani timu itakuwa na mapumziko ya muda mfupi. Baada ya hapo sasa tutaweka nguvu zaidi, tutaweka nguvu kwenye michezo inayokuja ukiwepo wa Tanzania Prison ambao tunawaona jana wametoka kufanya kitu pale Morogoro.
Aidha, Chukuchuku ametaja wachezaji ambao wataendelea kukosekana katika mchezo unaofuata kutokana na majeraha ambayo yanawakabili, lakini pia ameweza kuwataja baadhi ambao watarejea.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewakosa kwenye michezo iliyopita na huenda tukawakosa katika mchezo ujao. Mtu kama Isa Ndala alikuwa na injury ndogo, alikosekana kwenye michezo miwili iliyopita. Abdul Karim Kwabae, yule mchezaji raia wa Kisomalia pia alikosekana kwenye michezo kadhaa. Huenda naye tukamkosa kwa sababu bado hajatengamaa, kwa kuwa yuko anafanya mazoezi ya recovery. Soon atarejea kufanya mazoezi na full team. Lakini pia Awesu Awesu alikosekana kwenye mchezo uliopita, lakini nina imani ataanza mazoezi rasmi kwenye hii wiki, na kama Mungu atamsaidia na kama kocha ataona anamfaa, basi anaweza akamjumuisha katika mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Hao ndio wachezaji ambao walikuwa wana matatizo madogo madogo, lakini the rest of squad iko tayari inafanya mazoezi na wanajiandaa kwa ajili ya mchezo.
Tuelekee sasa hapo mkoani Morogoro. Timu ya Tanzania Prisons imeendelea kuweka kambi ya muda mjini Morogoro kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar unaotarajiwa kuchezwa Machi 9 katika uwanja wa Manungu Complex. Kocha mkuu wa Tanzania Prisons Ahmad Ali amesema mchezo huo utakuwa na ushindani mkubwa kutokana na timu zote zimetoka kuvuna alama tatu.
Naamini kabisa tunakwenda kucheza mechi ngumu. Kama tulicheza mechi ngumu jana, basi naamini mechi ya tarehe 9 itakuwa ngumu zaidi. Kwa maana gani? Mtibwa ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wengi wenye level ambao tunafanana. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwetu, na ukijaribu kuangalia ni kwenye table hawako kwenye nafasi nzuri, na table zile ni namba tu, muda wowote unaweza kuwepo kwenye hiyo namba. Ni timu ambayo ina mwalimu kaka yangu Zuberi, yuko na good tactics, yuko na well organization kwenye timu.
Timu yote ambayo inacheza ligi kuu ni timu nzuri, kwa hiyo inatakiwa uiheshimu kama timu nyingine ambazo tunatakiwa kucheza. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa ni mechi moja ngumu sana ambayo inahitajika tupambane kwa hali na mali kuhakikisha tunapata pointi 3.
Mmiliki wa uwanja wa Sokoine, Chama cha Mapinduzi kimeanza kutekeleza maagizo ya shirikisho la soka nchini TFF kufanyia ukarabati uwanja huo ili usifungiwe kutumika kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu pamoja na ile ya Championship. Kakuru Msimu anakuja na taarifa zaidi.
Sokoine miongoni mwa viwanja vya siku nyingi hapa nchini vikitumika kwa soka na matukio mbalimbali. Hata hivyo, uchakavu wake unatishia kuukosesha mkoa wa Mbeya burudani iliyozoeleka miongo baada ya miongo. Ni kwa muktadha huo, mmiliki ameamua kuufanyia ukarabati ili kuurejeshea hadhi.
Tuna kama siku 5 ama 7 zilizopita tuliletewa barua na watu wa TFF iliyotoa maelekezo ya kwamba tunatakiwa tufanye maboresho ya baadhi ya maeneo ya uwanja wetu ili kuzuia hatua ambayo walikuwa wanategemea kuichukua ya kutufungia uwanja huu. Sasa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kwa ujumla wetu tukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Patrick Mwalunenge, alitoa maelekezo mwenyekiti kwamba tufanye hayo marekebisho ambayo watu wa TFF wametupa siku 14. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu ametoa fedha shilingi milioni 10 kwa ajili ya kufanya hayo marekebisho, na nadhani mmeona kule shughuli zinaendelea.
Mdhamini mkuu wa Tanzania Prisons, kampuni ya usambazaji wa mbolea na viuatilifu Benzi, ndiye msimamizi mkuu wa ukarabati huu.
Mafundi wanaendelea na ukarabati. Tunaanzia kwenye jukwaa kuu, hiyo fence mnavyoiona, lakini pia uwanja umekuwa kidogo kijaa maji, tunaweka mchanga wa mtoni kwamba tusio katika hali nzuri. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kama Benzi tunamshukuru mkurugenzi wetu baada ya kutupa maelekezo kwamba tutii, tusikilize wito wa TFF wanachokitaka. Kwa hiyo sisi kama Benzi tumekuja kufanya hilo jambo.
Yamezungumzwa mengi huko nyuma, muda mrefu sana, hajaitokea vitu kama hivi vimetokea. Sasa hivi lazima tumheshimu na tumpongeze sana kwa kazi kubwa ambayo amefanya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya.
Mara baada ya ripoti hiyo ya Kakuru Msimu, tuelekee Singida ambapo mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amewaagiza maafisa michezo mkoani humo kuhakikisha maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya viwanja vya michezo ambayo yalibadilishiwa matumizi yanarudishwa na kukarabatiwa upya. Agizo hilo amelitoa mara baada ya kupokea mipira 1000 kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF katika kuhakikisha mpira wa mguu unachezwa katika shule za msingi. Tuungane na Deus Liganga kwa taarifa zaidi.
Ni hafla fupi ya kukabidhi mipira kwa mkoa wa Singida, takribani mipira 1000 ambayo imeweza kukabidhiwa Kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa mkoa huu wa Singida kwa ajili ya kwenda kuendeleza na kuimarisha michezo katika shule za msingi zilizopo halmashauri zote mkoani hapa.
Na kutuma maafisa michezo wote wa halmashauri. Nataka kila eneo ambalo kulikuwa kuna uwanja wa michezo ambao ulibadilishwa matumizi turudishe kwa viwanja vya michezo. Nawapa mwezi mmoja mniletee ripoti ya kuniambia kila eneo lilokuwa sehemu kama ni viwanja vya michezo kuna watu walilibadilisha kuwa jambo jingine, lirudishwe kuwa eneo la michezo.
Singida kimepokea mipira 1000 namba 4 kutoka Shirikisho la Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF chini ya program ya Football for Schools. Malengo ya programu hii ni kuhakikisha mpira wa miguu unachezwa kwenye ngazi ya chini mashuleni ili kukuza vipaji vya watoto wa Tanzania na mpira wa miguu kwa ujumla wake.
Kiuhalisia uhitaji ni mkubwa, hata tunapotoa takwimu zetu za shule zetu, ukiangalia uhalisia sasa hivi hata asilimia kubwa ya shule zetu bado swala la vifaa vya michezo ni changamoto.
Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya vifaa vya michezo hususan mipira, hususan hii mipira ya miguu, kwa sababu ya kuendeleza vijana wetu, hususan kama hivi tumepata mipira kwa vifaa hivi vitatusaidia sana kwenye michezo yetu ya shule za msingi, maandalizi ya UMITASHUMTA.
Tunashukuru sana kwa shirika la mpira Tanzania.
Tuelekee mkoani Kilimanjaro ambapo bondia Ali Ramadhani Tarimo maarufu Alibaba ameendelea na maandalizi ya siku 30 kwa ajili ya kuwania mkanda wa ngumi taifa.
Ya title hii ni ya mkanda wa taifa TPBRC, na huu mkanda sitataka naangusha wananchi wa Kilimanjaro ambao wako nyuma yangu, wamenipa support, mkuu wa mkoa mwenyewe amenipa support. Kwa hiyo mimi sina zawadi ya kuwapa zaidi ya kuwaletea hii title, kuonyesha kwamba pia Kilimanjaro pia tuna maboksa tena wazuri kuliko hata Tanga, ingawa Tanga ndo nadhani kwa Tanzania Tanga wanatoa mabondia bora bora na wazuri zaidi, lakini nataka niwathibitishie kwamba pia Kilimanjaro kuna mabondia pia tena wenye kuweza kushindani kabisa.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia mtozi alikuwa ni Fatma Abdallah Chikawe Kichuna. Mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.